Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab inna Allaha kana azizan hakima. Sadaqa Allahu al-azim. Tunaendelea na Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, biayatina, kukufuru aya zetu, saufa nuslihim nara, hakika tutawatia ndani ya moto. Kullama nadijat juluduhum, kila zikiungua zile ngozi zao, badalnahum, tutawabadilisha, huwabadilisha manake juludan ghaira, ngozi nyingine, sababu liyadhuqu aladhab, ili wapate kuonja ile adhabu ya ule moto. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe azizan, ni mwenye nguvu, ni mshindi, hakima, mwenye hikma kwa viumbe vyake, kila lifanyalo anafanya kwa hikma. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, biayatina, kuzikufuru aya zetu, saufa nuslihim nara, saufa nuslihim manake nudkhiluhum, tutawaingiza naran, katika moto, yahtariquna fiha, wataungua, watateketea ndani ya moto huo, naudhu billahi min dhalik. Kullama nadijat juludum, kila ihtaraqat, zikiungua, kila zikiungua zile ngozi zao, badalnahum, huzibadilisha sisi, tutazibadilisha juludan ghaira, ngozi nyingine, bi an tuada, kwa kurudishwa zile ngozi, ila haliha alawwali, kurudi katika hali yake ya mwanzo, ghaira muhtariqa, pasina kwamba zimeungua, ngozi mpya inarudishwa, ipata maumivu ya ipata upya maumivu makali kama mwanzo. Adhabu hizo katika adhabu za moto, naudhu billahi min dhalik. Bi an tuada, qawluhu bi an tuada ila haliha, warada, imekuja annaha tuadu, kwamba hizo ngozi hurudishwa fi saati alwahida, katika saa moja, mi'atu marra, mara 100. Saa sijui sasa ni ipi, ya dakika 60 au saa ambayo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya muda wa saa zinarudishwa mara 100. Maana moto ni mkubwa, moto ni mkali, mtu ni kuteketea mara moja tu. Pamoja utasikia na maumbo yao atakapokuwa. Bali warada, bali imekuja annaha, zile ngozi, tuadu fil yawmi alwahidi, hurudishwa ndani ya siku moja, 70,000 marratin, mara 70,000, mara 70,000 zinarudishwa ngozi, zinateketea zinarudishwa upya, zinateketea mara 1,000 ndani ya siku moja. Sasa mtu yuko milele, maana hao ni makafiri hao, sio kama atakuwa katika mpito tu wakati maalum, ni milele adhabu hii, naudhu billahi min dhalik. Akitumbukia mtu humu na hali ya kuwa ni kafiri, akasirika, hakuna tena kuokoka, hakuna kuokoka. Yani mtu asahau kuokoka, mtu akikufuru. Na kuna Waislamu wanakufuru, kuna Waislamu wanakufuru, jeuri zao zinapelekea mpaka anaona hakuna Mungu. Wako hapa wametoka ndani ya visiwa vyetu hivi wanafanya jeuri. Waislamu wamekufuru na kurtadi, naudhu billahi min dhalika. Basi wajue Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Adhabu hii haina kuvumiliwa, haiwezekani mtu kuvumilia.
Adhabu hii maadamu mtu amekufa kafiri haina mwisho, itaendelea milele adhabu hii. Sasa mtu anaweza kusema je, inawezekana? Kwa nini isiwezekana? Ndio ataiweza, itakuwa ndio maumbile yake. Sasa itabidi akubali nini matokeo haya, na kwamba atapata uchungu, sio labda baada ya kipindi maalum itakuwa kishaizoea. Hakuna kuzoea. Kama waliotoa jela wamekaa mpaka tena kila siku toa jela tolewa, basi kule jela unakuwa kama nyumbani kwake, sio motoni. Motoni si pahala kabisa pa kuingizwa mtu. Wawarada, na pia imekuja anna ma baina mankibail kafir, baina mabega yake mawili huyu kafiri huyu atakayetiwa motoni ni masiratu thalathat ayamin lirakibil musri'i, ni mwendo wa siku tatu kwa mtu aliyekuwa kipando chenye kwenda haraka, baina bega lake la kulia na bega lake la kushoto. Masafa yalikuwa baina mabega mawili haya ni mwendo wa kwenda mbio mtu aliyekuja kipando siku tatu kwenda mbio. Sasa tazama umbo lake lilivyofanywa kubwa. Kisha wawarada, imekuja anna dharsa alkafiri, kwamba jino la gego la huyu kafiri yakunu ka Uhud, kama jabali la Uhud, kama jabali la Uhud, jino moja tu hili la gego hili kama jabali la Uhud. Yani atafanywa kiumbe mkubwa. Sasa ikiwa mdogo mdogo hivi moto mara hata hajafika kwenye moto kishateketea. Lazima afanywe umbo liwe kubwa la kupata adhabu, ikimwingia ajue kwamba adhabu hii sasa kweli naadhibiwa mimi. Ndio anasema wawarada, na imekuja anna dharsa alkafiri, jino la gego lile la kafiri, yakunu ka Uhud, kama jabali la Uhud. Usipate tabu hata kama ukaenda Maka ingia ndani ya mtandao tuandika jabali Uhud, basi tutatoka tu pale Google tutaliona vile kubwa, basi ndio jino la mtu kafiri ndani ya moto. Wa ghaldhu jildihi, na uzito ugumu manake wa ile ngozi yake, masiratu thalathati ayyam, manake ule uzito wa ile ngozi yake alikuwa ni mwendo wa siku tatu. Atakuwa na ngozi, sio ngozi zetu hizi nyepesi hizi, sikitoa sindano tunatoboka, ngozi itakuwa ni ya mwendo wa siku tatu. Ule uzito wa ile ngozi yake, wa ghaldhu jildi, uzito wa ile ngozi yake, masiratu thalathati ayyam, ni mwendo wa siku tatu. Tayib, basi innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadhijat, kila zikiteketea zile ngozi zao, badalnahum, huwabadilisha sisi juludan ghaira, ngozi nyingine, liyadhuqu aladhab, ili wapate kuonja adhabu, liyuqasu shiddatahu, ili wapate kusumbuana na ukali wa ile adhabu, liyuqasu shiddatahu, ili wapate kusumbuana, kusumbuka, kupata tabu na ile adhabu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe, maanake mpaka hivi sasa hakuacha kuwa azizan, yeye ni mshindi, ni mwenye nguvu, la yujizuhu shay'un, hakimshindi yeye chochote, hashindwi na jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakiman fi khalqihi, ni mwenye hikma katika viumbe vyake, kila alifanyalo anafanya kwa hikma yake. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, waamilu salihati, hii kaileta walladhina amanu, anasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, dhukira lilmuqabil, hii imetajwa kwa sababu muqabil, wa huwa raji'un liqawlihi faminhum man amana wa minhum man sadda, aya tulizopita jana, faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Sasa hiyo faminhum man amana bihi ndio hii walladhina amanu, ndio mukabili wake, walladhina amanu, wale ambao wameamini. Alafu kuna kama anna qawlahu, kama pia kama kuwa ile mfano wa neno lake Mwenyezi Mtukufu, innal ladhina kafaru, hapa aliposema innal ladhina kafaru biayatina, hii mukabili wake nini? Rajiun liqawli wa minhum man sadda anhum, Ala adatihi subhanahu idha dhakara alwaida aqabahu bilwa'di, katika desturi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja makemeo, yani makamio kuadhibu viumbe vyake, pia pale pale anafuatishia na waadi wake wa kheri kwamba afanye mema malipo yake yatakuwa ni mazuri. Ndio hapa wale ambao faminhum man amana bihi, ndio hii sasa inakuja innal ladhi walladhina amanu wa amilu salihati, na ile wa minhum man sadda anhu, ndio hiyo innal ladhina kafaru biayatina ila akhir alaya. Walladhina amanu, na ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema. As-salihati wanazuoni tuambia ni yale mambo yenye kusilihi, mambo yaliokuwa sio kama ni amali, mambo yenye kusilihi. Hapa panahitaji hasa kufanywa mkadha, kama utakavyoona sasa hivi kila pahala watu wanajenga msikiti, japo msikiti upo utajenga mwingine mkubwa kuushinda ule uko pale. Je, jambo lile lenye kusilihi, ikiwa ule msikiti unatosha na watu hawana haja kujenga msikiti mkubwa, basi sio jambo lenye kusilihi hilo. Fanya jingine ambalo litakalowafaa watu katika manufaa. Lakini watu mang'ang'ania kujenga msikiti, kujenga msikiti, kujenga msikiti, kujenga msikiti. Kuna mambo ya kheri mengi ya kufanya, panahitajika sasa kufanya kheri, lakini watu wanakuwa ndio hawaoni. Walladhina amanu, na ambao wameamini, waamilu salihati, wakafanya mema, yani mambo yenye kusilihi mazuri. Sanudkhiluhum jannatin, tutawatia watu hao kwenye mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini ya bustani hizo mito. Chini ya ile bustani kuna mito inapita, wanaiona wenyewe kwa raha zao. Khalidina fiha, hali ya kudumu ndani ya hizo bustani, abada, milele. Lahum fiha, wana wao ndani ya bustani hizo, azwajun, wake, mutahharatun, waliotaharishwa. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza watu hao, dhillan dhalila, katika kivuli cha daima. Allahumma ij'alna minhum, Mwenyezi Mungu atuingize kwa rehema zake. Walladhina amanu, na ambao wameamini, waamilu salihati, wakafanya mema, mambo ya kusilihi. Sanudkhiluhum jannatin, tutawaingiza watu hao katika bustani, tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini ya bustani hiyo mito, khalidina fiha, hali ya kudumu ndani ya bustani hizo, abada, milele. Lahum fiha, wana wao ndani ya bustani hizo, azwajun, wake, mutahharatu, waliotaharishwa, min alhaidhi, hawatakuwa na hedhi, hawatakuwa na ada zao huko peponi. Wa kullu qadari, na kila uchafu pia umetaharishwa safi kabisa. Ai kanifasi, kama nifasi, wa ghairi, na mambo mengineyo, au ana istihadha, damu ya ugonjwa ambayo sio ya hedhi wala sio ya nifasi. Yote hayo hawatakuwa nayo wanawake wa peponi. Sawa ni hao waliotoka duniani wakaingizwa na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, sawa ni wale hurul ain, wake hao hawatakuwa na mambo haya, hawatakuwa na hedhi, safi kabisa, siku zote wako safi. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza dhillan dhalila, katika kivuli cha kudumu daima, kivuli cha daima milele. La tansahuhu shamsun, hakituondosha kufuta kivuli hicho kwa jua, kwamba jua limetoka kivuli kipotee. Huwa dhillul janna, na hicho ndio kivuli cha peponi. Qawluhu la tansahuhu shamsun ay liadami wujudiha, kwa sababu peponi hakuna jua. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona ndani ya pepo jua wala baridi. Ndani ya pepo hawataona jua wala baridi, hali ya hewa iko kati na kati, sio ya usumbufu, hakuna kusikia joto wala hakuna kusikia baridi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamurukum, anawaamrisha nyinyi, an tuaddu al-amanati, kurudisha amana, ay ma'tumina alayhi, Ambazo ziloaminiwa, ziliokuwa mtu kaaminiwa, mtu akapewa mtu maatumina alayhi, ambazo mtu kaaminiwa kwa maana kama hawezi kupewa, min alhuquqi, katika haki, ila ahliha, kuzirudisha kwenyewe. Wa idha hakamtum, na mkihukumu, baina nnasi, baina ya watu, an tahkumu bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha mhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ni'ma, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiyo manake neema ya kitu, yaidhukum bih, anawaezea nyinyi, anawaonya nyinyi na kitu kama hicho. Ni hiyo kuhusu mambo ya kuhukumu. Inna Allaha, na hiyo amana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kana samian basira, awe yeye ni mwenye kusikia, maanake hakuache kuwa mwenye kusikia, basira, na awe mwenye kuona, maanake hakuache kuwa mwenye kuona. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yaamurukum, anawaamrisha nyinyi, an tuaddu al-amanati, kurudisha amana za watu, ay maatumina alayhi, zile ambazo mtu kaaminiwa hiyo amana kama hiyo, min alhuquqi, katika haki, ila ahliha, kwa wenyewe. Anasema nazalat, imeshuka hii aya lamma akhadha Ali radhiyallahu anhu, zama alipochukua huyu Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, miftah al-Ka'bati, alipochukua ufunguo wa al-Kaaba, yaum al-fathi, yaum miftah al-Kaaba Makka, katika mji wa Makka, yaum al-fathi, tena katika siku ya fathi, kugombolewa Makka. Aghlaqa Uthman bab al-Ka'bati, huyo Uthman aliufunga mlango wa al-Kaaba, sio Uthman ibn Affan mwingine huyo. Wasaida sathi, na akapanda juu kwenye sakafu ya al-Kaaba. Wa talaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-miftah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaka ufunguo kutoka kwake huyu Uthman. Faqila lahu, akaambiwa innahu maa Uthman, ufunguo kwa pamoja na huyo Uthman. Wa talaba minhu, Mtume sallam akautaka ufunguo kutoka kwa huyo Uthman. Fa aba, akakataa kuutoa. Waqala, akasema law alimtu annahu rasulullahi lam amna'hu almiftaha, akasema lao mimi nimejua kama huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu nisingemzuilia kumpa ufunguo. Falawa Ali ibn Abi Talib yadahu, Sayyidina Ali akamsokota mkono wake huyu jamaa. Wa akhadha almiftaha, na akauchukua ufunguo. Wa fataha albaba, na akaufungua mlango wa Alkaaba. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama albaita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya Alkaaba. Wasalla fihi rak'ataini, aswali ndani rakaa mbili. Walamma kharaja, zama alipotoka, saalahu al-Abbasu, Sayyidina Abbasi radhiallahu anhu akamtaka Mtume sallam an yu'tiyahu al-miftaha litajtamia lahu siqayata wa sadana, ili akamtaka ampe ufunguo ili kusanyike kwake Sayyidina al-Abbas, iwe yeye ndiyo anayewanyosha watu maji ya Zamzam, na kwamba na ule utumishi wa Al-Kaaba ufunguo anao yeye. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akaishusha aya hii. Fa amara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Aliyan an yaruda al-miftaha ila Uthman, Mtume sallam akamwamrisha Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam aurudishe ufunguo kwa huyo Uthman, wa ya'tadhiru lahu, na atake udhuru kwake. Fafaala dhalika, akafanya Sayyidina Ali kama alivyoamrishwa na Mtume sallam. Faqala Uthman, Uthman huyo akasema, akrahta, umefanya umetendesha nguvu wewe, wa adhaita, na umeudhi, thumma jita tarfuq, kisha umekuja unafanya upole na ulevi unarudishia funguo.
Maana kampokonya, sio kamuudhi, kamsokota mkono, akachukua funguo. Faqala Aliyun karama Allah wajhahu, Sayyidina Ali akasema laqad anzala Allahu fi shanika Qur'anan, wallahi hakika ameshusha Mwenyezi Mungu, ameteremsha kwa sababu ya jambo lako Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani. Wa qaraa alayhi, Sayyidina Ali akaisoma hii aya, al-aya hii aya, fa aslama, kaslimu huyo Uthman. Fakana almiftahu ma'ahu ila an mata, ufunguo ukabaki mkononi mwake huyo Uthman mpaka alipokufa. Fadafahu ila akhihi, yani kabla kufa naye akautoa akampa ndugu yake anaitwa Shaiba. Fahiya, na huyo Shaiba fi auladihim, kauacha kwa watoto wake ila yaum alqiyama, ufunguo utabaki kwa wao Banu Shaiba mpaka siku ya Kiyama, hakuna atakayempokonya. Hii ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mtahu ule funguo ule Kaaba uko kwa watu maalum. Watawala wanaingia pale na mabavu yao na nguvu zao, lakini hawapokonyi funguo kwa kuijua aya hii, pamoja na jeuri zao. Funguo unabaki kwao wale Bani Shaiba. Ukisoma Maulid Barzanji amezungumzwa habari hizi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitekelezwe amana, warudishiwe wenyewe bwana. Amana hata kama ilikuwa mwenyewe ni kafiri anapewa mwenyewe, Ndio Uislamu unavyotaka. Hao walikuwa si Waislamu, mpeni funguo. Hao ndio washika funguo toka mwanzo, mpeni funguo. Tayib, qawluhu min alhuquqi, anasema i'lam, jua anna alamanati thalathatu aqsam, amana ziko aina tatu. Alawalu ibadatu llahi, amana ya kwanza ni ibada hizi za Mwenyezi Mungu kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala. Bi an yaf'ala alma'murati, mtu kufanya yale mambo yaliyoamrishwa, wayajtaniba almanhiyati, na akajiepusha na mambo yaliyokatazwa. Hii ndio amana ya mwanzo. Anatakiwa mtu awe anafuata amri za Mwenyezi Mungu na anajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amana hiyo. Athani ya pili katika hizo amana tatu, allati an'ama biha, ambazo Mwenyezi Mungu ameneemesha kwa neema kama hizo, au un'ima biha, ameneemeshwa mwanadamu kwa neema kama hizo, kasam'i, kama kusikia, walbasari, na kuona, wal afia, na afia hii kwa mtu mzima si mgonjwa, wa ghairi dhalika, na mengineyo kwa hayo. Fala yasrifuha, basi asivitumie vitu hivyo masikio yake na macho yake na viungo basi vilibakia, fima yaghdhabu Allahu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakasirika katika matumizi ya viungo kama hivi, asitakatumia. Athalithu, amana ya tatu, huququl ibadi, haki za waja, haki za waja. Kalwadai, kama wadia, jamu wadai, jamu ya wadia, maana ndio hizo amana, wa ghairiha, na mengineyo. Fayajibu ala al-insani, ni wajibu kwa mwanadamu, taaliyatul amanati mutlaqan, kutekeleza amana hizi mutlaq. Kanat qawliya, sawa amana kamili ni ya kauli, au fi'liya, au ya kitendo, au i'tiqadiyya, au ya kiitikadi. Kisha napiga mfano, falqawliya, katika amana za kauli, ka hifdhi alqur'ani, kama kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani mtu itakuwa atekeleze, ahifadhi, na aliyohifadhi Qur'ani ahakikishe kwamba haimponyoki. Mtihani mkubwa kwako. Walfi'liya, na amana ya pili ya kifili, ya kitendo, ka hifdhi alwadai'i, kama kuhifadhi hizi amana, wal awari, na ardhi tukapewa, walitiqadiyya, na za kiitikadi, ka tauhidi, kama kuwa na tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu, aichunge mtu kazaliwa Muislamu achunge amana hii, wa husni dhanni, na kuwa na tabia nzuri na kuwa na dhana nzuri, bil khalqi, kwa viumbe, wa bil jumla, na kwa jumla. Fahadhihi al-aya, aya hii, min jawami'il kalimi, ni katika jawami'il kalim, aya fupi lakini imekusanya na mambo mengi ndani kutokana na hizi amana. Wa hiya bimaana qawlihi ta'ala, nayo kama mfano wa maana ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, inna aradna al-amanata Ala samawati wal ard fa abaina an yahmilnaha. Mwenyezi Mungu alitoa hizi amana kuipeleka kwa mbingu na ardhi, zikakataa kabisa. Wahamalaha al-insan, akachukua mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, akachukua mwanadamu amana hii. Tayib, qawluhu nazalat lamma akhadha Ali al-miftah al-Kaaba ila akhirih, mpaka mwisho. Qala al-Baghawi, al-Imam Baghawi, huyu katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu Imam Shafi, yana tafsiri yake inaitwa Maalimu Tanzil, anasema nazalat fi Uthman ibn Talha al-Hijji, imeteremshwa hii aya kwa Uthman ibn Talha al-Hijji min Bani Abdiddari, katika Bani Abdiddar. Wa kana sadin al-Kaaba, huyu alikuwa ndio mtumishi wa Kaaba. Falamma dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkata, mimi nimesoma kinyume, mwanzo nimesoma nazalat, nimesoma ilikuwa ndani ya tafsiri, nikaingia alafu kwenye hashia. Naam, ala kul hali haya ndio yale yaliyoingia kule Makkah yaum al-fath. Hii ilikuwa ndani ya tafsiri, nazalat lamma akhadha Ali radhiyallahu anhu miftah al-Kaaba min Uthman ibn Talha al-Hajji sadinuha, yeye alikuwa ndio mtumishi wa ile Kaaba, amechukua ufunguo ule vipi? Kasran, kwa nguvu. Lamma kadima an-nabii sallallahu alayhi wasallam, zama alipowasili Mtume sallam Makkah, katika mji wa Makkah, ama al-fathi, mwaka wa fathi, yani mwaka wa kukombolewa Makkah, ni mwaka wa 8 ulikuwa hijiria. Wa manahu, na akamzuia Mtume sana kuingia. Waqala law alimtu, akasema law nimejua annahu rasulullah lam amnahu, singemzuia. Fa amara rasulullah sallallahu alayhi wasallam biradihi ilayhi, Mtume salama akamrisha ufunguo arudishiwe nao Uthman ibn Talha. Waqala, akasema Mtume sallam, haka khalidatan talidatan, ambia chukua ufunguo huu, twaa. Haka maana twaa, chukua. Khalidatan talidatan, milele, hadi kwa milele, kwa mpaka siku za mbele utakaa kwenu ufunguo huu. Wal aya, na hii aya, wa in waradat ala sababin khasin, hata kama imekuja kwa sababu ilikuwa khas, fa umumuha, basi kuenea kwake aya hii mu'tabarun biqarinati jam'i, ni yenye kuzingatiwa ile sababu yake kwa qarinatu jami, kwa sababu ile qarinatu jami, inna Allaha ya'murukum, hiyo ndio jamu, Mwenyezi Mungu anaamrisha nyinyi an tuaddu amanati. Kwa hivyo imekuja imeshuka kwa sababu khas, lakini inafanya kazi kwa am. Alibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab, alibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Tayib, wa idha hakama, na wa idha hakamtum, na mkihukumu. Aliposema lamma qadima huyu alhijji alladhi yahjibu an-nasa, kaitwa alhijji au alhajji, ay alladhi yahjibu an-nasa bimaana yamnahu min ad-dukhul, anazuia watu na kuingia ndani ya Kaaba sababu ufunguo nao yeye. Naam. Waqala, akasema law alimtu ila akhirih, ay fahuwa ghairu musaddiqin bi risalati, huwa alikuwa sio mwenye kusadiki kwa ile risala aliyopewa mtume kwamba yeye ni mtume. Wa illa, ikuwa sivyo tu, fadhatu idh dhaka ghaira khafiyatin ala ahadi, ama dhati yake mtume sallam haikuwa imefichikana kwa yoyote, kila mtu alikuwa akimjua kwamba huyu ni Muhammad na ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye kusema lam a'rifu, mimi nilikuwa sijamjua, maneno haya hayakuwa sawa sawa. Anasema lau alimtu, lau ningekuwa nimemjua. Amejua kwamba huyu ni Muhammad, Alikuwa hakusadiki kwamba huyu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio anasema Sheikh Ahmad Sawi. Tayib. Wa idha hakamtum, na pindi mkihukumu, baina nasi, baina ya watu, yani yaamurukum, basi Mwenyezi Mungu anaamrisha nyinyi an tahkumu, hukumu, yani mhukumu, bil adli, kwa uadilifu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni'ma, yani fihi idghamu mimin ni'ma. Hapa kuna hii kuidghimishwa, kuingizwa mimu ya hii neema, hii neema ina mimu yake ikadaghimishwa wapi? Fi ma nakira, katika hii ma ya nakira almausufa, ambayo ni kusifiwa. Ai neema shay'an, neema ya kitu, yaidhukum bih, ana neema kitu, yaidhukum bih, anawezea nyinyi Mwenyezi Mungu, anawaonya nyinyi Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho. Taadiyatul amanati wal hukmu bil adli, kutekeleza amana na kuhukumu kwa uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adil amana ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye wewe amekuamini, kuaminisha wewe, kakupa amana yake. Wala takhun man khanaka, wala usimjibu kumfanyia khiana mtu anayekufanyia khiana. Maasia hajibiwi kwa maasia, kakufanyia khiana wewe usimfanyie khiana. Ndio adil amana ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye amekuamini, amejiaminisha kwako. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe samian, ni msikivu, lima yuqalu, kwa yanayosemwa, basira, na ni muoni, bima yufalu, kwa ambayo yanafanywa. Mwenyezi Mungu yote ni mtambuzi. Tayib. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Aya hii inshallah taala tutakuja kuondokea nayo kesho, panapo hai na majaliwa. Sisi tutakomea hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.